Kama HajiManara anavyosema linaenda kuwa kama Barcelona, linakataa, linakuwa Man City, linakuwa yani tutakimbizana mwaka huu. Alafu mkataba sio kwamba unarudi nyuma. Tulikuwa kwenye milioni 100, amesema hapa CEO, tunaongelea 2 billion. Mkataba wa merchandise, jezi na vitu vingine mbalimbali. Yaani Simba tutakwenda kung'aa, yani itageuka. Naje alisema katika asilimia 8, katika watu 10 wa Tanzania 8 wako Simba. Sasa hivi naona kabisa wanaenda kuwa 10 over 10. Lakini mkataba wa bilioni 2 haujawahi kutokea katika ukanda huu wa Afrika Mashariki na Kati, ni kitu kikubwa sana. Simba kuamini vijana kufanya vitu vikubwa kama hivi inaonyesha Simba ina ndoto kubwa ya kuwa klabu bora kama klabu zingine za huko kaskazini katika Afrika yetu. Nitoe wito sana kwa waandishi wa habari pamoja na Watanzania wenzangu, linapotokea jambo jema kama hili tusisite kusapoti zile ndoto kubwa, kwa sababu inapokuwa Simba na timu zingine zinakuwa. Watu wetu wengine wapinzani, Yanga na watu wengine, msisite kuiga idea za namna hii ili tuweze kuleta mabadiliko chanya. Maana Simba tuwezi kwenda peke yetu bila kuwa na mtu mwingine huko. Yaani tukigeuka tunajiona wenyewe itatuletea shida kidogo. Ndio maana kwa mwaka huu tumeingia robo finali, tunaenda nusu finali, tunaenda kuchukua ubingwa ili angalau tuende na timu 4 6 ili tuwe wengi wengi kwenye kushambulia na mambo mengine kama haya. Hapo vipi? Sawa sawa. Kwa hiyo nawashukuru sana, nashukuru vijana wenzangu, nashukuru waandishi wa habari, nashukuru sana viongozi wa Simba Sports Club. Nisiseme mengi, Mungu atubariki sana. Na kwa sababu sisi ndio machampioni, mtatuambia nini? Haya mambo tumeanza kitambo na vitu vingine kama hivyo. Na respect na waheshimu sana. Asante sana.
Profesa amewaomba waandishi wa habari na wadau wengine linapotokea jambo kubwa kama hili tusisite kulisapoti. Sasa nimkaribishe msemaji wa mabingwa HajiManara.
Leo mimi sitaki kusema, ningeomba watu watatu kwanza niwatambulishe walau waje wasalimie. Ningeanza na mjumbe wa bodi, mimi shangazi yangu kifamilia, namwita Aunti Asha Baraka, njoo wasalimie. Hili tukio kubwa, lazima watu wajimwambafai kidogo.
Mimi na kawaida kusema Simba tunaitikia nguvu moja. Ya, kwanza niwashukuru waandishi wa habari, alafu nimshukuru mdogo wangu VUNJA BEI, na salamu shukurani pekee kwa CEO wetu wa Simba Babla na msemaji mwanangu HajiManara. Niwashukuru wote kwa tukio hili kubwa sana la kihistoria. Mimi nasema kihistoria kwa sababu ni tukio ambalo katika miaka yote ya Simba ndio kwanza linafanyika la uwekezaji mkubwa wa jezi zetu mpya ambazo design anaijua mwenyewe VUNJA BEI. Tunamtakia kila laheri na niwashukuru watu wote, na nataka wanachama wote wa Simba msapoti VUNJA BEI, na watoto wakubwa, vijana na wazee wanunue hizo jezi, ndio huyu kijana anaweza kufanya hiyo biashara ikawa kubwa zaidi, ili aweze kudhamini pesa nyingi zaidi miaka inayokuja. Na namtakia heri afanye vizuri. Ni tukio kubwa, watu watastuka, lazima washangae. Ni kitu kikubwa sana kinafanyika. Kwa hiyo sitaki kusema mengi, tuone zile jezi zitakazokuja za aina yake. Ni historia kabisa, na waandishi wa habari nafikiri mtapata. Kwa wale mnaoipenda Simba, mvae tu wote, hata mkipewa bure. VUNJA BEI hana iana. Kanambia alikuwa ananong'oneza kwamba wale waandishi wanaopenda Simba watavaa hizo jezi ili iwe promotion, watu wazione ni jezi za aina gani. Kwa hiyo tuwaombe wakina mama na VUNJA BEI, nakupa angalizo lingine, kina mama wana kilio cha kanga na vitenge. Ni asili ya Mtanzania, ni asili yetu ya Kiafrika. Watanzania wanataka kanga, vitenge. Vitenge vya wax mama anavaa, yule mama wa Simba anavaa anatosheka. Asante.
Na tuna wageni wawili maalum. Fred ameniambia ni vizuri nikawaita hapa wakaja kutusalimia. Kakaangu Aristote, njoo bwana usalimie.
Jamani, habari za saizi? Kwanza niko proud kuona nimepewa nafasi kama hii, nafasi kubwa sana. Alafu nakupongeza sana Fred kwa kupata tenda kama hii, kwa sababu toka Tanzania ipate uhuru hamna aliyewahi kupewa tenda kama hii.
Yeye ni wa kwanza kabisa. Kwa hiyo appreciate sana, Mungu anakupenda. Naomba tuletee vitu quality, jezi kweli. Kama mimi nyumbani kwangu nahisi hadi taulo itakuwa ni Simba. Aristote. Jamani, sina cha kuongea. Nashukuru sana.
Aristote. Sasa mtu wa mwisho, jana tulimtambulisha msanii mmoja, tukampeleka kwenye redio, tukampa jezi, akatungia na nyimbo. Lakini leo tumepata mtangazaji, msanii, ndugu yetu, rafiki yetu Kumbuka, naye leo amesema anahamia rasmi Simba, anaunga mkono juhudi za Fredi na management ya Simba chini ya CEO Baba. Kumbuka, njoo bwana upige maneno. Njoo kidogo walau wakuone usalimie Sheikh Kumbuka, kanzu imekaa nimeona.
Napeka. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Wale wengine jamani, kwa sababu tuko mwezi wa haki kidogo, mwezi ambao una neema zake, tumsifu Bwana. Nilisimama mbele yenu sio mgeni. Maana kwanza nikushukuru kwa nafasi ya pekee. Kumbe ukiona Simba, ukiwa Simba unapata raha kama hizi. Unajua ukisimamishwa mbele ya press kubwa kama hii ambao watu wamesaini mabilioni ya fedha ni kitu sio kidogo, kitu kikubwa sana kwetu sisi vijana tujivunie. Makofi sana mengi sana kwa Vunja Bei. Lakini makofi mengi sana natamka rasmi kwa mabingwa. Makofi mengi sana kwa Simba Sports Club. Mimi naitwa Dr. Kumbuka bwana, mtu na kumbukumbu zangu, lakini pia kama alivyosema MANARA, kumbuka nina majina mengi. Sasa hivi kwa niaba ya Simba na kwa niaba ya Vunja Bei, unaweza ukaniita Gegedu wa Vunja Bei, unaweza ukaniita Gegedu wa Simba Sport Club. Yaani mimi ni chawa Gegedu wa Simba Sport Club, chawa Gegedu wa Vunja Bei. Haikuwa kazi rahisi sana, mimi mtu mgumu sana kubadilika mawazo yangu, huwaga naamini misimamo yangu. Lakini wanakuambia siku zote bwana, hakunaga mtu anayependa kula vibaya. Kila mtu anapenda kula vizuri. Uongo uongo jamani? Alai nafsi roho yangu. Na kitu kinapofanya vizuri una haki ya kukisifia. Utakuwa mzalendo pale ambapo kwa nini kila siku upate ugonjwa wa pumu kulisha mle bibi, mara leo uambiwe leo una pneumonia, leo unaambiwa hivi, unaishabikia timu leo unaambiwa unapata uti wa mgongo, leo unafanya hivi. Sasa haya maradhi kote nimeona kwangu mimi madaktari nitawasumbua kila siku. Mwisho wa siku hata nikiota vitamini C nitaambiwa nenda kama daktari, kumbe dukani zinauzwa. Yote haya kukomesha kwa mia Simba Sport Club. Natamka rasmi kwa mapenzi yangu. Natamka rasmi mbele ya raia ya waandishi wa habari, mbele ya management ya Simba, mbele ya msemaji HajiManara wa Simba. Haji, umefanya kitu kikubwa kikubwa mno mpaka Simba kuifikisha hapa. Na tunaona juhudi. Huwezi kuwa tu mzuri, huwezi kuwa tu mbora bila kusuguliwa na watu kupiga mikuki ndio usimame. Simba ya leo sio Simba ile ambayo miaka nyuma iliyopita. Simba ya ambayo naizungumzia HajiManara ndio Simba ambayo vijana sasa hivi wanaitazama kwa wigo mkubwa. Hivyo basi, Haji, kazi uliyofanya tunaomba tukusaidie sasa, sogea wenye midomo, wewe utulie. Sasa hivi Haji uwe mlezi, utupe tu majukumu sisi tutakusaidia. Sisi ndio kazi yetu, tunaongea kama dalali wa vyumba. Tupo kwa sababu kuipeleka Simba Sport Club ifike mbali. Haji, ukiongea muda mwingine unaonekana kama vile una udata udata. Sasa sisi tukosa udata, tupo kwa sababu ya kuzungumza na hao wanaosema kwamba wao wanaweza kuzungumza na sisi kwa yale ambayo mazuri Simba Sports Club wanaifanya. Kwa hiyo tuko hapa sio kwa sababu tu tushindane kwa haki, tushindane kwa mpira, tushindane na siku zote niwaambie tu mpira pesa. Mpira pesa, mpira. Wenzetu wamebahatika kuwa na watu ambao usilalamike na siku mnafungwa, hamna wachezaji ndani, nyinyi mna washangiliaji wengi, wachezaji ndani, sisi tunataka watu ndani ambao wanafanya kitu kizuri. Kwa hivyo rasmi Dr. Kumbuka kama Kumbuka, kwa niaba nzima ya Chawa Gegedu wa Vunja Bei, Chawa Gegedu kabisa mwenye kichwa kikubwa kama Sipika Msondo wa Simba Sports Club na Amia Simba, na nasilimishwa rasmi na najisilimisha rasmi leo ikiwa siku nzuri ya Jumanne yenye unyevunyevu na hali ya juu. MANARA tuachie sisi ya ndudu andada.
Bwana, nimepata watu ambao watanisaidia kweli kweli. Maana na mimi sasa nitapata kupumzika, tawachia kazi nyingine zile wanafanya kina Kumbuka. Sasa mimi niwaambie maneno machache tu. Ndugu zangu, kama alivyosema CEO na kama alivyosema Freddy, huu ni mkataba mkubwa zaidi kuwahi kufanyika katika Ukanda wamesema wa Afrika Mashariki, ni ukanda wa Afrika Mashariki na ya Kati. Nchi 13 zilizo katika ukanda huu wa CECAFA haijawahi kutokea mkataba wa jezi wa klabu yoyote ile katika nchi hizi 13 kufikia value ya 2 billion T shillings. Haijawahi. Unaweza ukachukulia kitu kidogo, unaweza ukadhihaki, unaweza ukasema maneno, lakini Simba iko katika next level. Kutoka 100 million mpaka 2 billion sio kitu cha mchezo. Tumefika hapo baada ya kutengeneza brand, lakini pia tumetengeneza matokeo uwanjani, tumewapa furaha wana Simba, na ndio maana kina Fredi wanakuja kwetu. Fredi, nikuhakikishie kitu kimoja, unakuja kwenye sehemu sahihi, unakuja kufanya kazi kwenye management iliyo na umoja na uwezo. Barbara ni mtu wa matokeo. Unajua kuna mtu anazaliwa anafanya kazi lakini hataki results. Huyu ni mtu wa matokeo, anataka kuona matokeo ya kile anachokifanya. Management nzima itakupa ushirikiano, bodi itakupa ushirikiano, wanachama na washabiki wote. Tayari Fredi una jina, lakini nataka kukuambia kitu kimoja leo. Ukitoka hapa, kaangalie mitandao ya kijamii. Angalia Fredi Vunja Bei kabla ya saa 6 mchana, followers wako, kaangalie likes unazopata na milele hiyo mpaka Simba uondoke mwenyewe. Yaani wewe ushakuwa beyond. Yaani wana Simba hapa ulipo laki tano wanaingia kwa dakika moja. Sisi ndio tunaongoza kwenye social media. Sisi ndio brand kubwa kupita brand yoyote Tanzania. Kwa hiyo nakuhakikishia kwanza, licha kwamba utakuza biashara yako, lakini na wewe mwenyewe jina lako litakuwa, kampuni yako itakuwa, utaongeza wigo wa biashara kuliko unavyofikiria. Hii Simba haikusudii kufika hapa, inakwenda next, next, next and next and next, next level. Kwa hiyo wewe tushike na sisi tukushike. Bahati nzuri unaenda kufanya kazi na watu ambao wana ushawishi katika jamii, wanaweza kushawishi watu, wanaweza. Kwa hiyo tutakuunga mkono, na mimi kwa sababu ya masharti yangu ya kimkataba na Simba, I'll support you fully, wala usijali. Utakapouza wewe manake imefanikiwa Simba. Kwa hiyo na social media zetu vijana wapo hapa, tutakusupport, utapata kila aina ya msaada. Kikubwa usiwasahau na kina dada. Unaona warembo hawa, dada Asha kawataja kina mama habari ya kanga na vitenge. Siku hizi nimeona club za Ulaya wanatengeneza vitop vidude dude hivi vya kike vya Simba, vinauza sana. Yani madera yapo kila, lakini usisahau nao. Lakini pia usisahau mataulo. Yani usisahau mataulo. Lakini kubwa ningekuomba kakaangu, brother, watu wa Simba wana tatizo moja, sisemi si niite tatizo, wana uchangamoto fulani, hupenda kitu cha, yani sisi watu wa mpira sio watu wa Simba, jambo letu tunatakiwa hapo kwa hapo. Kwa hiyo unaweza ukajikuta wewe jezi umeziweka leo, ukaona mbona sokoni haziendi, kumbe wana kitu chao wanakisubiri. Lisikupe pressure kabisa. Yani kwamba umeweka jezi pisi 10,000 alafu wiki moja hazijauzwa, basi ndani ya hiyo siku ya 8 zinauzwa pisi 9,000. Wana kitu chao wanakingoja. Nitakuibia siri kitu gani? Lakini la mwisho ningeiomba serikali, kauli ya rais wetu wa awamu ya 6 amesema tuwape fursa wawekezaji, na maana yake ni kwamba wawekezaji hao wawe wa ndani na wa nje. Huyu kijana, wengine hapa bilioni 2 hatuzijui zinafananaje, wengi wetu hapa kuweka bilioni 2 halafu baadaye mradi huu ushindwe kwenda ni kuwavunja nguvu hawa. Ametoa rai hapa juu ya hizo makampuni ya Kagwa, hebu tumuunge mkono.
Haiwezekani tukawa tunahangaika na jezi feki kila mahali. Unaenda mikoani ugombane na wauza jezi feki. Lazima serikali iwe na pa kuanzia. Sisi Simba tutamuunga mkono, lakini serikali ndio yenye vyombo, ndio yenye mamlaka. Kwa hiyo tunakuomba serikali, tunamuomba rais wetu, naomba wizara ya viwanda, tunaomba wizara ya uwekezaji wamsaidie mwekezaji wetu kijana Fredi. La mwisho ni washukuru sana wanahabari, niwaambie mengine punguzeni kidogo tu, mweke mchele. Hili tunahitaji support yenu. Hakuna klabu iliyowahi kuja mahali ikasema tunaweka bilioni 1 kwa ajili ya jezi. Haipo. Wengine jezi zinauzwa tu hivi hivi, unaziona tu zipo. Sisi tumeweka hela, lakini imetajwa thamani. Isemeni, mkiisema nyinyi vilabu vingine vitaiga. Transparency hiyo. Brother, 1 billion T shillings. Manake unazungumzia ni kama mikataba vile tuliokuwa nao wa SportPesa hivi. Sio mkataba mdogo. Per year 1 billion. Isemeni, irudieni, sio mnakosoa tu mnasema Morrison kafanya hiki, Morrison kafanya hiki. Na haya makubwa yasemeni. Mkae kwenye redio asubuhi mseme jambo hili ni kubwa, lina manufaa kwa mpira na nyinyi lina manufaa. Hebu angalieni historia leo. Leo mmehangaika waandishi toka jana wananipigia simu, kesho kuna nini, kesho kuna nini. Utaratibu wetu Simba katika mambo makubwa hatuvujishi siri. Hatuvujishi hata ufanye nini. Yaani hiyo ndo uone aina ya management iliyopo Simba chini ya CEO. Hata ufanye nini.
Sisi wale wa jando. Wale wa jando watoe siri ya jando.
Ndio. Kwa hiyo muelewe kwamba Simba inakwenda katika level kubwa. Tuungeni mkono katika jambo la haki. Nawashukuru na nyinyi warembo. Inshallah nitawalika Ramadhani ya kufuturu. Na kama kutakuwa na maswali, ningeomba maswali yale yajikite katika issue ya leo. Ningeomba wanahabari wenzangu, tunapouliza tusiulize Kagere kesho watacheza, au FCC, Hapa ajenda ni moja tu. Kwa hiyo tumuulize Barbara ama Fredi maswali machache. Saa 8 kuna press nyingine ya CAF. Baadaye twende kwenye cosign, si ndio?
Yes.
Kuna hundi ya Yusuf, hundi hiyo ni bei gani?
Hundi ni 2 billion.
2 billion. Jamani, 2 billion. Basi hata ishike tu angalau na wewe uoshe.
Inasainiwa hapa hapa.
Inasainiwa hapa. Jamani, kama kuna maswali, kama yapo, kama hakuna tusaini.
Nafikiri ungeleta isaini ili sisi tuweze kuwa live ya
Sasa ngoja utaratibu. Press ni yangu mimi na Fredi na Barbara. Mimi ndo napanga.
Ndio maana nimeomba.
Nakuomba basi dakika moja tu nimalize. Haya, naomba maswali. Hakuna? Basi kama hakuna twende kwenye tukio lingine. Aristote. Aristote, nywele bei gani? Leo nitamleta mke wangu bwana. Haya.
Haji, naomba uniletee CEO na Fred waje.
CEO na bwana Fredi, twendeni tukasign pale contract kubwa. Wanawekea hapa hapa, yes, ili wapate picha.
Kitu kingine naomba.
Peni mgudela? Peni. Eh? Peni kwa. Ya ba Sheikh, unampa peni ya shilingi 100 anaenda kusaini 2 billion. Toa hiyo bwana. Haifai. 2 billion ndio paka hapo. Anaomba mpate picha wakisign contract kubwa kupita yoyote iliyopata kusainiwa ya jezi na merchandise katika Afrika Mashariki na ya Kati, 2 billion T shillings. Wajiuliza Umbro, Adidas, Nike, Puma nini? Subiri wakati rasmi tutakapo launch jezi. Na uzuri Fredi ni mtu wa fashion, naamini tutatoka na kitu maridadi kabisa ambacho kitakuwa na mvuto kwa kila mtu.
Bilioni 2 ukiiweka katika pesa za madafu unazungumzia karibu dola 900,000. Dola 900,000. Mabibi na mabwana, ni dola 900,000. Maana wengine mnajitoa fahamu.
Wanajifupisha data.
Haya sio maigizo jamani, ni live. 2 million 2 billion.
Only.
Mabibi na mabwana, narudia, ni dola 900,000, 2 billion T shillings. Asi kuna watu sasa hivi kama wamelamba ndimu walivyonuna hivi. Unanuna na pesa za mtu, shekhe wewe vipi? Ha? Unanunaje na pesa za mtu? Sio za baba yako, sio zako. Wewe unanuna tu kisa ushabiki wa timu yako. Utakuja kukufa bure kwa pressure. Eh bana, mimi ngoja nipige, sijashika bilioni 2. Jamani, nadhani baada ya tukio hilo wata shake hands. Shamaliza ku shake hands? Yes, shake hands. Na baada ya hapo tuwaruhusu wakae, na kwa kuwa next tumemaliza hayapo, hawana maswali.
Maswali matatu. Basi tuachane nayo, maliza.
Kwa hiyo mimi nadhani sasa
Zile one on one interview zitakuwa offline. Kwa hiyo wanaweza endelea waandishi wakakamata mtu wao kufanya naye tu interview.
wewe utafanya nao.
Naam, tuwashukuru sana watazamaji wetu wa.
Yoyote tu anayemtaka unafanya naye tu hapa kama bado.